Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu, lakini pia upo na mie Miss Kidzeina, nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika. Kelly Mastory. Kelly Mastory bwana, wewe kama unavyomjua Kelly Mastory, au kama ukisikia Kelly Mastory wewe kama wewe unajua kuna kitu tayari huko ameshaharibu, ama kuna kitu huko amesha kiweka ndivyo sivyo. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu bwana, licha ya kwamba ni mwanadada ambaye ni mbea wa Easter, lakini licha ya kuwa mbea wa Easter anapenda kufanya mambo ambayo hata wewe ukiyasikia unaweza ukajiweka ukawekwa katika question tag kidogo. Na jambo bwana leo aloweza kulifanya mwanadada Kelly Mastory bwana si jambo zuri, lakini kwake yeye ameona ni sahihi, ndio maana akaamua kulifanya na akaamua kuliweka wazi, akaamua kuandika katika ukurasa wake wa Insta. Na jambo hilo bwana linahusiana na Baba Levo. Baba Levo tunajua ni team WCB, yule ni boss, yule ni mfanyakazi wa Diamond, lakini kuna watu wengi wamempa majina sasa hivi wanamuita chawa wa Diamond, mambo mengi, majina mengi wanampa sana Baba Levo. Lakini siku zote Baba Levo anakuambia yeye anaongea kitu ambacho anahisi kwake ni sahihi na kitu ambacho ni cha ukweli. Hivyo basi kitendo hicho ama mambo hayo yanafanya watu waweze kumkubali Baba Levo na kumfanya Baba Levo azidi kukubalika sana pale katika lebo ya WCB. Licha ya kwamba anaambiwa ni chawa mara hivi mara hivi, lakini uchawa wake unazidi kumfanya anazidi kuwa juu juu zaidi zaidi na zaidi. Kwake kama yeye hajali lolote wala hajali kitu chochote, ameshakwambia yeye kwa Diamond hawezi kutoka, lakini watu wanazua mambo mengine kama Kelly Mastory amekuja kuzua kitu kingine sasa hivi, kitu ambacho hata wewe ukikisikia huwezi kuamini kama ni kweli Baba Levo anaweza kumsaliti Diamond, nikimaanisha ya kwamba aweze kutoka kwenye lebo ya Diamond, kuto kumsupport Diamond aende akamsupport Alikiba. Hicho kitu hata ukikisikia huwezi kukielewa. Lakini bwana mwanadada Kelly Mastory kwake yeye amejaribu kuwashawishi watu ya kwamba na kuweza kuzungumza ya kwamba katika ukurasa wake wa Insta lakini tukumbuke ya kwamba Baba Levo na Alikiba wote wapo katika festival moja ya Nandy. Tukumbuke ya kwamba leo tarehe 5 ndo siku ambayo festival ya Nandy itaanza rasmi kule Kigoma. Hivyo Baba Levo, Alikiba, wakina Marioo, Whozu wote wapo katika kundi moja kule, wameweza kwenda kumsapoti mwanadada Nandy, na kitu hicho bwana ndo kitu ambacho kilimfanya Kelly Mastory aweze kuamini ya kwamba Alikiba na Baba Levo watakuwa wote wapo pamoja na Diamond sasa hivi atakuwa amesalitiwa na Baba Levo. Yani Baba Levo nikimaanisha kwamba Baba Levo sasa hivi atakuwa anamsupport Alikiba, bali si msanii wake Diamond ama bosi wake Diamond. Lakini kitu kama hicho wewe kama wewe pia nadhani hakiwezi kukuingia katika akili yako. Lakini mwanadada Kelly ameweza kufanya mambo, ameweza kuongea maneno mengi sana katika ukurasa wake wa Insta, lakini pia kuna baadhi ya maneno hata wewe pia huwezi kuyaelewa. Katika ukurasa wa dada Kelly Mastory ameandika ya kwamba chawa kasaliti kambi, afu akaweka caption vya kucheka cheka, afu akaandikaje tena, akaandika Alikiba hatakagi shobo jamani, rudi kule kule ambako ulishakuzoea. Kwa nini umeamua kuja huku kwa Alikiba? Hayo ni maneno ambayo dada Kelly Mastory ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba Baba Levo kwa sasa hivi anaonekana anamshobokea sana Alikiba kuliko bosi wake Diamond, hali ya kwamba kwa sasa hivi inaonekana kwa mujibu wa Kelly Mastory inaonekana sasa hivi Baba Levo anamsupport sana Alikiba ama anamshobokea Alikiba kuliko bosi wake, hali ya kwa kuwa bosi wake sasa hivi anaonekana amefulia, hana kitu, kitendo kilichopelekea mpaka kwenda kununua gari la mwaka wa juzi 2016 kwa mujibu wa Kelly Mastory. Lakini sisi kama sisi tunajua Diamond bado yupo juu, Diamond bado anaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi kama yeye bado anaendelea kuomba kura kwa ajili ya kufanikisha lile zoezi ambalo linaendelea kule ambayo ni ya BET. BET tukumbuke kama kuna kinyang'anyiro kule jamani, kuna kinyang'anyiro cha tuzo. Na Tanzania kama Tanzania tunatakiwa tumsupport Mtanzania mwenzetu aweze kushinda katika kinyang'anyiro hicho, japokuwa DC wa Easter pamoja na Kelly Mastory wanafanya kila wawezavyo ili Diamond aweze kushuka. Lakini wewe kama wewe Mtanzania mwenzetu, una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko, haswa kwa mwanadada Kelly Mastory na Mwijaku? Lakini una maoni gani pia kutokana na haya mambo yanayoendelea kwamba Kelly Mastory anavyozidi kusambaza mambo ya kwamba kwa sasa hivi Baba Levo ameshasaliti kambi, anaamua kujishobokesha kwa Alikiba, hali ya kwamba yeye ni timu WCB. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu na kuturn on notification zetu. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu, lakini pia upo na mie Miss Kidzeina, nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika. Kelly Mastory. Kelly Mastory bwana, wewe kama unavyomjua Kelly Mastory, au kama ukisikia Kelly Mastory wewe kama wewe unajua kuna kitu tayari huko ameshaharibu, ama kuna kitu huko amesha kiweka ndivyo sivyo. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu bwana, licha ya kwamba ni mwanadada ambaye ni mbea wa Easter, lakini licha ya kuwa mbea wa Easter anapenda kufanya mambo ambayo hata wewe ukiyasikia unaweza ukajiweka ukawekwa katika question tag kidogo. Na jambo bwana leo aloweza kulifanya mwanadada Kelly Mastory bwana si jambo zuri, lakini kwake yeye ameona ni sahihi, ndio maana akaamua kulifanya na akaamua kuliweka wazi, akaamua kuandika katika ukurasa wake wa Insta. Na jambo hilo bwana linahusiana na Baba Levo. Baba Levo tunajua ni team WCB, yule ni boss, yule ni mfanyakazi wa Diamond, lakini kuna watu wengi wamempa majina sasa hivi wanamuita chawa wa Diamond, mambo mengi, majina mengi wanampa sana Baba Levo. Lakini siku zote Baba Levo anakuambia yeye anaongea kitu ambacho anahisi kwake ni sahihi na kitu ambacho ni cha ukweli. Hivyo basi kitendo hicho ama mambo hayo yanafanya watu waweze kumkubali Baba Levo na kumfanya Baba Levo azidi kukubalika sana pale katika lebo ya WCB, licha ya kwamba anaambiwa ni chawa mara hivi mara hivi, lakini uchawa wake unazidi kumfanya anazidi kuwa juu juu zaidi zaidi na zaidi. Kwake kama yeye hajali lolote wala hajali kitu chochote, ameshakwambia yeye kwa Diamond hawezi kutoka, lakini watu wanazua mambo mengine kama Kelly Mastory amekuja kuzua kitu kingine sasa hivi, kitu ambacho hata wewe ukikisikia huwezi kuamini kama ni kweli Baba Levo anaweza kumsaliti Diamond, nikimaanisha ya kwamba aweze kutoka kwenye lebo ya Diamond, kuto kumsupport Diamond aende akamsupport Alikiba. Hicho kitu hata ukikisikia huwezi kukielewa. Lakini bwana mwanadada Kelly Mastory kwake yeye amejaribu kuwashawishi watu ya kwamba na kuweza kuzungumza ya kwamba katika ukurasa wake wa Insta lakini tukumbuke ya kwamba Baba Levo na Alikiba wote wapo katika festival moja ya Nandy. Tukumbuke ya kwamba leo tarehe 5 ndo siku ambayo festival ya Nandy itaanza rasmi kule Kigoma. Hivyo Baba Levo, Alikiba, wakina Marioo, Whozu wote wapo katika kundi moja kule, wameweza kwenda kumsapoti mwanadada Nandy, na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho kilimfanya Kelly Mastory aweze kuamini ya kwamba Alikiba na Baba Levo watakuwa wote wapo pamoja na Diamond sasa hivi atakuwa amesalitiwa na Baba Levo. Yani Baba Levo nikimaanisha kwamba Baba Levo sasa hivi atakuwa anamsupport Alikiba, bali si msanii wake Diamond ama bosi wake Diamond. Lakini kitu kama hicho wewe kama wewe pia nadhani hakiwezi kukuingia katika akili yako. Lakini mwanadada Kelly ameweza kufanya mambo, ameweza kuongea maneno mengi sana katika ukurasa wake wa Insta, lakini pia kuna baadhi ya maneno hata wewe pia huwezi kuyaelewa. Katika ukurasa wa dada Kelly Mastory ameandika ya kwamba chawa kasaliti kambi, afu akaweka caption vya kucheka cheka, afu akaandikaje tena, akaandika Alikiba hatakagi shobo jamani, rudi kule kule ambako ulishakuzoea. Kwa nini umeamua kuja huku kwa Alikiba? Hayo ni maneno ambayo dada Kelly Mastory ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba Baba Levo kwa sasa hivi anaonekana anamshobokea sana Alikiba kuliko bosi wake Diamond, hali ya kwamba kwa sasa hivi inaonekana kwa mujibu wa Kelly Mastory inaonekana sasa hivi Baba Levo anamsupport sana Alikiba ama anamshobokea Alikiba kuliko bosi wake, hali ya kwa kuwa bosi wake sasa hivi anaonekana amefulia, hana kitu, kitendo kilichopelekea mpaka kwenda kununua gari la mwaka wa juzi 2016 kwa mujibu wa Kelly Mastory. Lakini sisi kama sisi tunajua Diamond bado yupo juu, Diamond bado anaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi kama yeye bado anaendelea kuomba kura kwa ajili ya Kufanikisha lile zoezi ambalo linaendelea kule ambayo ni ya BET. BET tukumbuke kama kuna kinyang'anyiro kule jamani, kuna kinyang'anyiro cha tunzo, na Tanzania kama Tanzania tunatakiwa tumsupport Mtanzania mwenzetu aweze kushinda katika kinyang'anyiro hicho, japokuwa DC wa Easter pamoja na Kelly Mastory wanafanya kila wawezavyo ili Diamond aweze kushuka. Lakini wewe kama wewe Mtanzania mwenzetu una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko, haswa kwa mwanadada Kelly Mastory na Mwijaku? Lakini una maoni gani pia kutokana na haya mambo yanayoendelea kwamba Kelly Mastory anavyozidi kusambaza mambo ya kwamba kwa sasa hivi Baba Levo ameshasaliti kambi, anaamua kujishobokesha kwa Alikiba, hali ya kwamba yeye ni timu WCB? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu na kuturn on notification zetu.